Tayari Mpenja TV tuko mkoani Singida kukuletea taarifa za kabla na baada ya mtanange wa ligi kuu ya NBC ambao unakwenda kwa kutanisha Ihefu Sports Club na Mnyama Simba Sports Club tarehe 13 ya mwezi huu wa 4 2024 katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida. Majira itakuwa ni saa 10 jioni. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Na kwenda kuzungumza na msemaji wa Ihefu Sports Club Peter Andrew atuambie maandalizi yao yakoje kwenda kumenyana na mnyama Simba Sports Club. Peter Andrew, uko njema?
Ah, salama, sijui wewe.
Mbona umefurahi sana? Afu unaniangalia juu mpaka chini, sijapenda hilo jambo.
Ah, kwa nini sikuangalia hivyo?
Yaani umenishusha, umenipandisha, afu kanishusha tena.
Unafanana kuangaliwa hivyo. Sio kwa ubaya, bali kwa uzuri.
Ukimaanisha nini? Ukimaanisha nini?
Unafanana kuangaliwa kwa aina hiyo kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Juu chini juu.
Vyovyote vile, mzani kikubwa ubalance.
Kwa sababu gani sasa?
Na furaha umenitembelea mpaka huku Singida. Mara mwisho nafikiri tulionana kama sio Mbalali, Dar es Salaam. Yeah.
Ilikuwa ni Mbarali eh? Au da? Sikumbuki vizuri.
Popote, lakini nafikiri unapokujaga wewe Ihefu lazima ishinde.
Ha, kwa kumbe nina bahati na Ihefu. Usinichonganishe Peter.
Yeah, ukija kunioji mimi lazima Ihefu ishinde.
Jamani jamani. Vuteni kumbukumbu zenu afu mtaniambia hapo kwenye comment. Kweli nikimhoji Peter Andrew Ihefu inashinda? Eti.
Kwa mimi kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo.
Ile mlofungwa sikukuhoji ile.
Tumefungwa na nani?
Ile 5.
Ukunioji mimi.
Sawa Peter, nimefurahi tumekutana Singida. Hali ya hewa Singida ikoje kutoka kule Mbeya kuja mpaka Singida?
Nzuri, sasa hizi muona mvua za hapa na pale zipo, lakini haziwezi kututoa katika morali ya mchezo. Tuko sawa na mechi tunahitaji kwa namna moja ama nyingine. Tuko sawa zaidi ya sana, na hapa Singida na imani kwamba tuna kila nafasi ya kuweza kuchukua ushindi mbele ya Simba siku ya kesho kutwa.
Kila ukitizama unaona kabisa nafasi ya kuchukua ushindi mbele ya Simba unaiona. Kitu gani ambacho umekitizama ukakiona hapo?
Morali tukopo nayo. Mara mwisho tulicheza hapa nyumbani tulishinda dhidi ya KMC. Kesho kutwa tunacheza dhidi ya Simba. Ni timu mbili tofauti, lakini kimtazamo na namna mechi tunavyohitaji, kwa sababu mechi zinazidi kupungua. Kwenye malengo yetu ya mechi za nyumbani, mechi ya Simba nayo ipo kwamba lazima tupambane tushinde. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushinda, na uzuri wake tunakutana na Simba ya aina hii, sio ile ya raundi ya kwanza. Hii ni Simba ya raundi ya pili, ina utofauti mkubwa na raundi ya kwanza. Kwa hiyo
Tofauti mkubwa ukoje Simba ya raundi ya kwanza na raundi ya pili?
uioni
Sioni, wewe ndio umesema unakutana na Simba ambayo ina utofauti na ile ya raundi ya kwanza, ndio natamani kujua kupitia wewe.
Ni timu mbili tofauti kwa mimi ninavyoziona. Ni kama vile ukisema Simba, kuna Simba wa msituni na Simba wa zoo.
Kwa hiyo huyu wa sasa hivi ni Simba gani?
Kwa hiyo wewe unamuona ni Simba wa aina gani?
Ndio wewe Peter Andrew unatuambia, msemaji wa Ihefu.
Basi huyu tunakwenda kucheza naye sisi sio Simba wa msituni, ni Simba kwenye zoo ambaye kila mtu anaweza kwenda kumuona na kuweza hata kupiga naye picha.
Sio yule wa porini ambaye anatisha.
Ni mechi nzuri tunaitaka. Kwa hiyo wana Simba waje kuisupport timu yao, japokuwa hata kama sasa wapo katika morali nzuri, wanafungwa fungwa hovyo. Kwa hiyo na sisi tuko tayari kuwafunga tena, kuhakikisha kwamba basi juma hili la sikukuu kwao liwe lizidi kuwa baya. Wachezaji wametuahidi ushindi, tutakuwa tuko sawa na imani yetu kwamba kila kitu kiko sawa. Kufikia kesho tutafanya maandalizi ya mwisho kabisa kuna namna gani tunamsambaratisha mnyama hapa Singida.
Inaonekana kama mmejipanga sana na kuwachukulia kama poa fulani hivi Simba. Peter Andrew, Simba wanakuja wakiwa unajua wana majeraha eh?
Hatuwachukulii majeraha ya kwao wao, sisi hatuyahusu. Mfano kama kilio cha mwenzako kitakuhusu endapo na wewe ukiwa ni familia yake. Sisi hatuna familia na Simba. Sisi ni Ihefu au Singida Black Stars, hatuna ufamilia na wao. Kwa maumivu yao sisi hayatuhusu. Sisi tunatafuta namna gani ya kupata ushindi mbele yao. Kwa hiyo kiheshima tunawaheshimu, ni timu ambayo iko juu kipointi na kwa kila kitu kushinda sisi. Lakini kwenye dakika 90 tunaona kabisa tuna uwezo wa kushindana nao kivyovyote vile.
Na tukiangalia kwa upande wa alama, unajua mko nafasi ya 11, mna alama 23. Lakini Simba na mmecheza michezo 21. Simba amecheza michezo 19. Wana alama 45 kwenye msimamo, wako nafasi ya 3 pale. Tofauti ni 22. Hii haiwapi pressure Peter Andrew?
Ukisema ufuatilie namba za position kwenye msimamo, basi hata timu zingine zisingefungwa na timu ambazo ziko chini yao. Kitu hiko hakiwezi kukupa ukomo wa mwisho wa kusema kwamba nikienda nitafungwa au itakuwaje. Kila mtu ana namna gani jinsi amejiandaa. Kwa Kwa hiyo tuseme kwamba sisi kwa maandalizi yetu, kwa yoyote ambaye atakayekuja mbele yetu tutashindana naye na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kwa hiyo position haitoi hukumu moja kwa moja kwamba utafungwa. Sawa. Tukisema tuweze kufananisha hizo position za msimamo na nini, wameona wametoka kufungwa na timu kama Mashujaa. Kiposition wako mbali sana kwa msimamo wa ligi, lakini wamefungwa. Kwa hiyo sisi hatuangalie walifungwa na nani, lakini sisi ni timu nyingine na timu wacheza nao ni nyingine. Kwa hiyo sisi wanakuja kukutana na hukumu mpya ambayo tayari tushawaambia. Sawa. Hawatoki, hawachomoki. Kwa hiyo hii ni hukumu mpya wanakutana nayo, na tunajua wana uchovu wa safari. Wametembea kwa watu wa pwani wanasema kwa mwendo wa kima, umetoka Kigoma kuja Singida. Hakuna ndege ya kutoka Kigoma kuja Singida, ni mwendo wa kima, maana mwendo wa basi. Kwa hiyo watafika hapa na tutawapa zawadi yao kuhakikisha
Walishafika mbona? Wanafanya mazoezi.
hata kama wasingefanya mazoezi, hata wangeenda kufanya swimming, hiyo ni hiari yao. Sisi tunajiandaa kuhusiana na mchezo kuhakikisha kwamba tunawafunga. Full stop.
Na wanaonekana na morali kubwa sana wachezaji wa Simba, na wamesahau kabisa swala la FA kwamba kutolewa na Mashujaa ile.
Basi wameingia disco la Masai.
Disco la Masai ndo likoje Peter? Disco la Masai likoje?
Ushaona Masai kaenda disco? Masai kaenda disco hawezi kubadilisha mavazi. Kwa watakuja walivyokuja, lakini hapa hii ni sehemu nyingine, mandhari nyingine, hali ya hewa nyingine. Kwa hiyo watakutana na kitu tofauti kabisa na walichokiona huko ambacho wao wanakifikiria. Na wakumbuke kama mwaka jana walicheza katika uwanja huu, walicheza na timu nyingine, sio timu hii. Sawa, hii ni timu nyingine, ina historia tofauti na wao. Kwa hiyo hata sisi tuna kiu ya kuhakikisha kwamba tumfunge Simba huyo ambaye ni Simba kwenye zoo, sio Simba wa msituni.
Simba wa kwenye zoo na sio Simba wa msituni ndio ambao anakwenda kukutana nao Ihefu Sports Club. Unamsikia Peter Andrew, ni maneno yake sio maneno yangu mimi. Lakini Peter, bila shaka kuna kitu ambacho pengine umekiona kwa Simba, lakini tunaizungumzia Simba ambayo ametoka katika hatua ya robo finali tena na Al Ahly, timu namba 1 kwa ubora Afrika, ndio ambao unaizungumzia Simba ambayo ametoka kucheza nayo tena sio kwa utofauti mkubwa,
Mashindano waliotoka ni mashindano mengine na hii ni mechi nyingine. Hii ni ligi kuu ya NBC, hayo ni mashindano mengine makubwa.
ligi mabingwa Afrika.
Kwa hiyo walikotoka inawezekana ndo saizi yao imeishia hapo. Ni kama kifungo cha shati. Kama kinaishia hapa basi ndo mwisho. Zaidi ya hapo utakuwa unajikaba. Kwa kama ni uwezo wao uliishia hapo, wametoka. Kwa wanapokuja huku nao waangalie saizi yao ikoje kwa timu ambazo wanashindana nazo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulinganisha kwamba wametoka kimataifa, kwa hiyo ni timu kubwa, wana hype kubwa ya kusema wanaweza kupambana na sisi. Walikotoka ndo uwezo wao umeishia hapo, wakubali, na wanakuja katika mechi nyingine tofauti na watoka kucheza. Yawezekana labda kule walifeli kwa vitu vingine tofauti kabisa, aidha ndani ya uwanja au nje ya uwanja. Kwa hiyo wanakuja kucheza mechi nyingine tena, aidha wanaweza kafeli kwa ndani ya uwanja au nje ya uwanja. Kwa hiyo wasifananishe kwa sababu wametoka kucheza na timu kubwa, basi wanaamini wao timu yoyote wanakutana mbele yao wanaweza kufanya chochote kitu. Mpira uko hivyo. Kwa hata sisi tunaambiwa watu heshimu, na sisi tena Simba wanacheza na sisi watu heshimu, na sisi tutawaheshimu wao. Ila wakija kwa kurelax kwamba eti wametoka kimataifa, wamecheza na timu kubwa, kwa hiyo ni kama kawaida wao kupoteza na nini. Hapana. Wanakuja kucheza na timu nyingine, ina wachezaji wengine. Na uzuri wa mechi kama hizi bwana, unaweza kukaa tu pembeni mechi ikaamuliwa wachezaji wenyewe tu uwanjani, kwa sababu kila mtu anaitaka. Kwa hiyo na sisi mechi tunaitaka kwa sababu tunataka tuongeze alama katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo Simba wasije kwa kurelax, najua watakuja kwa kuona kwamba basi waje kufuta machozi mbele yetu. Hicho kitu wasahau. Yaani kuja kufuta machozi mkoani Singida wasahau. Kama na mechi nyingine basi kituo hiki waone kabisa hapa kuna ugumu, sio mdogo, ugumu upo mkubwa sana, kwa sababu sisi pia tunaamua kuifunga Simba. Sawa. Sisi EF au Black Stars ukiangalia kwenye takwimu zetu, moja ya timu ambayo tunashauku nayo kuifunga ni hii. Kwa hiyo na surprise package yao iko tayari. Tunaomba Mwenyezi Mungu tutamshe salama. Basi kwa mwendo wa kima ametoka Kigoma, Singida, kilio waende mbele.
Kwa uso wa kima hiyo.
Kwa uso wa kima. Uso wa kima lazima vilio vikukute.
Wewe unakwambia amekuja na uso wa kima nani?
Ndio hivyo, watatoka Kigoma watapanda nini kama soko, watatoka kule uso wa kima. Kama wamekuja na zawadi kutoka kwa soko wa Kigoma, basi hapo watamkuta chui na watakuta baadhi ya surprise packages hapa, tutawapa kuku, tutawapa na mchele, wabebe, wapeleke mjini surprise.
Lakini sio kwa alama tatu.
Ni mechi ngumu sana, wasichukulie poa. Ni mechi ngumu sana. Yaani wasije kwa historia, ni mechi ngumu sana kwao. Tuwaambie tu ukweli, ni mechi ngumu, si mechi tunaitaka kwa sababu lazima tuongeze pointi katika msimamo wa ligi. Ushindani ni mkubwa sana katika msimamo wa ligi. Kuna watu wako juu yetu, sisi tukishinda kuna watu wanashuka.
Kama ni mechi tunaona tunaiweza kupambana tukapata pointi, kwa nini tusipambane tushinde? Tuna kila shauku kuhakikisha kwamba tunapambana tushinde. Wachezaji wako sawa. Atakayekosekana ni mmoja tu, Victor Akpan ambaye alifanyiwa upasuaji wa goti, basi wengine wote wako sawa. Itategemea na mwalimu atakapokuwa na selection yake siku hiyo. Kwa hiyo sisi tuko sawa na hatuna shida yoyote. Waje kama wamefika, waje wakaribie. Mvua ndo kama hivi zinanyesha za kuwapoza kidogo, lakini tuna imani kwamba bado watakuwa na uchovu wa kutosha sana na watakutana na uchovu mwingine Jumamosi.
Ya wewe kujiamini kiasi hicho ni kwamba kuna vitu ambavyo wachezaji wanakuambia na benchi la ufundi, ama wewe mwenyewe ukitizama ile Simba afu ukiangalia kikosi chenu unaona kabisa kwamba mnakwenda kumfunga Simba?
Watuchagulie wao kwamba golini akae nani kwa goli lao, watuchagulie.
Wewe unatamani awepo nani golini?
Yoyote atakayemweka.
Ali Salim mapenati ama?
Ali nani?
Ali Salim mapenati.
Ali Salim mapenati.
Mapenati.
Kwa hiyo sifa yake ni penati tu. Kama isipotokea penati ina maana tunamfunga.
Ni mtaalamu sana si kwa ajili aliyepangua kule Tanga.
Hakuna kipa anayesifika kwa kitu kimoja tu. Kwa sababu ukija kwa vitu kama hivyo, kwa kama isipotokea penati maana yake sio kipa tena huyo.
Hili lilikuja tu, ni kipa mzuri, lakini hiyo mapenati ilikuja kwa sababu ile ngao ya jamii kule.
Sasa ngao jamii sio leo. Ngao jamii tangu mwaka jana, hata ukimuuliza mtu leo wengine washasahau. Kwanza Simba hata ukiuliza furaha ngao jamii saa hizi na wanavyofungwa hivyo hawakuelewi. Watakuuliza ngao jamii ndio nini? Ngao jamii si mbao tu ile imechongwa mpakwa rangi wamepewa, chukueni mabingwa. Lakini mechi ya ligi ndio mechi ambazo zinamuonyesha mtu ukomavu wake na namna gani apambane apate kushinda. Kwa hiyo kama sisi hatuzungumzi kitu kingine cha zaidi ya kusema kwamba tunahitaji ushindi, tupate matokeo mazuri mbele yao, inawezekana. Yaani mara ya mwisho tumetoka kucheza Dar es Salaam na KMC, amekula miguu ya bajaji. Ndugu yangu Chukuchuku alikula miguu ya bajaji, imemtosha. Tukamwambia wewe huwezi kwenda kimataifa kwa michuano hii. Huna timu ya kwenda kimataifa kwa sababu timu yako hata pasipoti 4 hazifiki.
Jamani.
Kwa hiyo tunakuja kukutana na wengine kama hawa ambao kwenye michuano ya ligi kuu. Kikubwa sisi tunashindana tufikie malengo, kama Mungu akitupa uhai na uzima tufike hata nafasi 4, kwa sababu inawezekana kwa gepo ambalo kwa pointi ambazo zipo, kwa sababu mechi za nyumbani zilikuwa zimebakia takriban kama sio 7 8, moja wapo ni hii ya Simba. Kwa hiyo tukicheza hii mechi inazidi kupungua. Kwa hiyo kama tuna nafasi ya kushinda lazima tupambane tushinde.
Kwa upande sasa wa wachezaji ukizungumza nao wanasemaje, lakini benchi la ufundi pia?
Wako sawa na kila mtu ana shauku na mechi. Kwa hiyo nafikiri yani kwa wachezaji tunaombea heri na afya njema tu, waamke salama, na wanajua wanacheza na Simba, na wao pia walishatuambia sisi hatuwezi kuwadharau, lakini tutaenda kupambana nao kwa dakika zote 90, tuone namna gani tunapata matokeo mazuri mbele yao, kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya vizuri katika mchezo wa aina kama huu, kwa sababu unavutia na uzuri wake ni mechi ambayo inakupa tathmini mechi yako inayofuata ufanye nini, kwa sababu sisi baada ya hapo tuna mechi nyingine nyumbani. Sasa hatutaki kupoteza mechi hizi mbili ambazo ziko mkononi mwetu, tunacheza nyumbani. Tunaanza na Simba, atafuata Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tunaanza na Simba, lazima tuhakikishe tunashinda, itakayofuata tena Mungu atujalie tushinde. Baada hapo tunaenda away. Kwa hiyo ukiangalia msimamo unatutaka lazima tushinde mechi hizi za nyumbani, tunaanza na Simba.
Nimebahatika kutizama mazoezi ya Simba baada ya kuwasili tu hapa mkoani Singida. Wachezaji wanaonekana na morali ya hali ya juu. Wanaonekana wamejipanga kweli kweli kwa sababu tayari FA wameshakosa. Wanaona sasa hivi kilichopo mbeleni hapa ni ligi kuu ya NBC, na wakimtizama mpinzani wao ama mtani wao wa jadi Yanga tofauti pale, wanaona kabisa mambo yanawezekana, ni alama 4. Hii haionekani kama kuleta pressure kwenu kuona kwamba Simba wanakwenda kucheza kwa morali ya hali ya juu?
Labda morali waliokuwa nao kuna wengine wamaliza mfungo. Kwa hiyo wanarudi kwenye hali ya kawaida ya kula kila siku. Kwa hiyo sidhani kuna wengine wamaliza mfungo juzi hapa jana, kwa hiyo labda morali waliokuwa nayo kwamba wameanza kula asubuhi, mchana, jioni, wamepata nguvu, wamerudi mazoezi.
Na si kucheza mpira Peter.
Dakika 90 zitaamua. Of course.
Wanasema usinene ukamala.
Wewe umesema kwamba umeona wachezaji wa Simba wana morali. Sawa.
Ni kweli nimeshuhudia.
Sawa, umeona wachezaji wa Simba wana morali. Labda morali waliokuwa nayo wengine wamemaliza mfungo.
Kwa wanafurahia.
Wamerudi kwenye kula asubuhi, mchana, jioni.
Na si kucheza mechi na Ihefu.
Umejuaje kama wana morali na mechi? Labda wana morali, labda ndio wamemaliza mfungo wengine. Kwa hiyo sisi haitupi wasiwasi tu kusema eti umeona wachezaji wa Simba wana morali, sisi tuogope eti kwa sababu wao wana morali. Wengine wametoka kufunga wamemaliza mfungo, labda wanafurahia kurudi kwenye kula kawaida asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo morali uko nayo ni siri yao wao. Lakini sio kusema morali kwamba eti wanataka kuja kupambana kwa 100% na sisi. Kwenye hilo Sina hakika nalo kwa sababu nao wanajua wanakutana na timu ngumu. Sawa, wanaenda kukutana na timu ngumu, mechi ni ngumu. Kwa hiyo kama wana morali sawa, watu mtoka kumaliza kufunga bwana Ramadhani hapo. Labda wana morali wameshakula ID1 na ID2.
Na nimezungumza pia na meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali. Amesema ya kwamba kitu kilichokuwepo mbele yao hapa ni ligi kuu ya NBC. Kila wakitizama wanaona kabisa ubingwa unawezekana, na wanakwenda kuanzia kwa Ihefu. Wanachukua alama 3, wanakwenda tarehe 20 kwa mtani wao Yanga, wanachukua alama 3. Baada ya hapo huko mbele ni kuteleza tu mpaka ubingwa.
Ni maneno ya mkosaji. Hayo ni maneno ya mkosaji au asile na mwana alekejiwe, ndo vitu kama hivyo. Uwezi ukasema unaanzia kukimbia hapa, kimbi ulikuwa na nafasi ya kukimbia eneo kubwa sana huko nyuma. Hayo ni maneno ya mkosaji. Kwa hiyo ndugu yangu Ahmed Ally, niseme tu kwamba usipigie hesabu kwa mwenzio tena ugenini, utalazwa nje. Kwa kama anapigia hesabu Singida, angepigia hesabu tangu yuko huko nyuma, kuna mechi nyingi kacheza. Anaposema anakuja kuanzia hapa, basi abadilishe button, abonyeze inayofuata, sio Singida.
Batani ya rangi gani ya bonyeza?
Anayejua yeye ambayo naona itamsaidia, lakini kwa button ya hapa mkoani Singida amekosea kubonyeza button. Badala ya kuweka kupiga breki, naona sasa kaongeza mafuta.
Peter, nini ambacho kinakupa ujeuri kiasi hicho na Ihefu yako?
Hakuna mechi tamu ambayo nafikiri itakuwa ni mechi ya historia kama ni mechi ya Jumamosi. Yaani tunataka tupambane kwa sababu mechi za nyumbani zinapungua. Sisi tuko nyumbani. Lazima tuhakikishe tunafanya vizuri, tupate matokeo mazuri mbele ya mashabiki zetu kwa sababu tuna mechi zinazofuatana nyumbani. Ligi inazidi kwenda ukingoni. Una kipi cha kufanya kama usipofurahia au kupambana nyumbani kwako? Unataka kupambania wapi? Ugenini. Ugenini sasa hivi kila timu ukienda kwake ni pagumu. Sawa. Zamani ilikuwa mtu anapata matokeo uwanja wote kwa kujinasi mimi ni mkubwa kuliko fulani, lakini mpira siku hizi hauko hivyo. Sawa. Mpira hivyo siku hizi hakuna, kwa sababu dakika ya mwisho wachezaji effort yao uwanjani ikoje? Huwezi kwenda kucheza mpira mtu una stress kichwani, unafungwa fungwa ovyo au hauko sawa kiakili na nini. Kwa hiyo sisi tuko nyumbani, kila kitu kiko sawa. Mungu ametujalia afya na uzima, tuko vizuri, tunakula vizuri, tunalala vizuri. Kwa hiyo tuna jukumu la kuenda kuwafurahisha mabosi zetu, wa mashabiki wetu na wadau wetu, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mbele ya Simba. Full stop.
Unazungumzia Simba kina Chama, Babacar Sarr, Pa Omar Jobe, Fred Michael, naelewa Fabrice Ngoma, Shemalon Fondo, Inonga, Baba Esther, Shabalala. Ujue ndo unaizungumzia Simba hiyo hapo ujue.
Wewe nikikuamsha sasa hivi usiku umchukue huyo Jobe, si Jobe na Rupia, unamchukua nani? Elvis Rupia ana goli ngapi kwenye ligi? Afu angalia na huyo Jobe ana goli ngapi kwenye ligi. Umewataja mastreka wa Simba, nani anaweza kumfikia Elvis Rupia? Marouf Tchakei. Kwa hiyo ukiangalia au kuna Jobe, sijui umemtaja nani mwingine?
Fred Michael.
Fred Michael,
Wachezaji wengi wa Simba ambao wanafanya vizuri.
Jobe, Jobe, Fred Michael, Fabrice Ngoma, Sumali Fondo.
Fred Michael, umetaja Fabrice Ngoma, Shemalon Fondo, Inonga,
Haya, wawili tu kwanza. Huyo Jobe, Sitaka mwingine nani?
Fred Michael.
Fred Michael. Wana goli ngapi kwenye ligi msimu huu? Mpaka sasa hivi tunavyoenda kusema msemaji wao anajinasibu kwamba anataka kushindi mbele yetu. Wana goli ngapi?
Zinafika sasa.
3. Rupia na Maarufu wana goli zaidi ya hizo kwenye ligi msimu huu. Kwa hiyo hata wanavyoshika hivi waangalie basi. Yaani washike vitu kwa kufananisha hivi. Unaenda uwanjani, yani Simba wanakuja uwanjani, striker zao wanaona kabisa ni uhakika wa kupata hata goli 3 4 kazi. Magoli yanafungwa na viungo, si mabeki, si nani. Wengine mna kazi gani uwanjani?
Kwa hiyo ndio ambao nawapa jeuri Ihefu.
Sasa na watu ambao kule mbele ukinisahau dakika moja na kufunga, Elvis Rupia, Marouf Tchakei, Ismail Mgunda, sawa, Jafari Kibaya, sawa. Ni watu ambao ukiangalia ni yani huna shaka nao. Kama Rupia wenyewe wanamjua, kina Duke Abuya, sawa, Maurice Chuku.
Kina Abuya.
Kwa hiyo ukiangalia ndio hivyo yani. Sasa huwezi kusema unaenda uwanjani mchezaji anafunga goli yani mpaka wanasema da, huyu striker alikuja kwa gari au kwa ndege.
Anakuja kwa ndege anatakiwa kuweje na gari yaweje?
Mtu kama Rupia anatokea Kenya kina kuja kwa ndege hapo, ukiweka uwanjani tu boli kwenye neti. Sasa striker unamlipia passport anatoka nchi kibao, anatua viwanja vya ndege kibao, hata goli 6 hana kwenye ligi. Yaani ni yote.
Mazingira bado.
Mazingira nini? Watakozoea mazingira umekuwa ndege. Huyo panzi tu anaisha anaruka hapa anaenda kuishi sehemu nyingine, ndio sembuse binadamu unaweza kutembea kwa miguu.
Sawa, Peter, nipe comment yako kuhusiana na hiki. Kwa mara ya kwanza nakwenda katika mechi mikoani, alafu nakuta siku mbili kabla ya mechi unapita uwanjani pale nje unakutana na mazingira, yani kumeamka kweli kweli, kunaonekana kama hapa kuna tukio kubwa kweli. Leo nimepita pale nje ya uwanja wa CCM LITI nikaona pamechangamka sana, mashabiki, yani watu wanakuja, jezi zimejaa pale, wafanya biashara kwa wingi. Hii inakuwa inaleta ishara gani?
Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo watu wanahitaji. Ndio maana muona hadi watu wanajaribu kuwa wengi kuanza kuvutika kabla ya siku ya mchezo. Na kikubwa wanavutika kuona kwamba ni mechi yenye ushindani. Na wengine wanaamini kwamba ni moja ya mechi ambayo itakuwa inaleta picha kuona namna gani kwamba itakuwa na ushawishi kwa kila mtu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wapo kwenye mechi hiyo. Sawa, huwezi kuona vitu kama hivyo mechi zinachezwa huko pembeni mwa nchi huko wapi. Hapa ni City Center, Dodoma hapo karibu, Tabora hapo karibu, Shinyanga hapo karibu, Morogoro hapo karibu. Kwa hiyo ni mikoa ambayo haiko mbali na mikoa mingine ambayo yote inapenda soka. Kwa hiyo Singida ni sehemu ambayo tulivu, utakula hapa, utaenjoy kuku, lakini pia utaenda kushuhudia mechi nzuri uwanjani. Kwa hiyo amsha amsha zile za hapa na pale zinaletwa na aina ya wachezaji ambao watacheza hiyo mechi siku hiyo, lakini na timu pia ambazo zipo. Na sisi pia kama Ihefu ama Singida Black Stars tulishawaambia watu, timu hii imekuja hapa mkoani Singida kuleta fursa za kibiashara mbele yenu. Kwa hiyo nafasi ndio hii, muichukue nafasi hii, mpambane nayo kuhakikisha kwamba mnapata fursa na nyinyi kupata riziki kupitia timu. Sisi hatuwazuii, watafuata njia ambazo kutafuta riziki yao pale uwanjani, na tumewapa huru. Kuweni free, fanyeni biashara zenu kwa sababu ndio moja ya fursa ya timu kuwepo mahali hapa. Sawa. Kwa hiyo muwe huru kwa kila kitu katika biashara zao ambazo wanafanya. Ndio fahari ya timu kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tunawaambia wafanye biashara zao, lakini pia waiombee dua timu yao ambayo inaleta timu zingine kuja hapa kucheza na sisi. Kwa hiyo tunashukuru support iko sawa na tuna kila imani kwamba sisi tuko hapa kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na kuona namna gani tunakuwa tuko sawa katika msimamo wa ligi, kuhakikisha kwamba tunakuwa katika position ambazo hata mwana Singida akikaa hivi au mwana Ihefu anaona kabisa da, kweli timu nilipigania kuwepo nafasi nzuri kama ile katika msimamo wa ligi.
Tunaweza kuitumia lini Singida Black Stars Sports Club?
Mungu akipenda wakati wote kutoka sasa. Na tulijaribu kufanya vile watu walipokea jina mapema kabla ligi kufika ukingoni, kwa sababu ligi itasimama kwa muda kidogo. Kwa hiyo isingeleta mvuto mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo mechi ya KMC tulitumia kama kuestablish jina na logo na kila kitu watu waweze kufahamu. Baada ya hapo tutaenda taratibu, jina litakuwa limeshakaa sawa hadi msimu unaokuja itakuwa rasmi kutumia jina hilo. Kwa hiyo mechi ya KMC tulitumia kwa namna hiyo watu kufahamu hilo jina ambalo tutatumia kwa msimu ujao Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini vitu vingine, jina la Ihefu itaendelea kutumika kwa msimu huu. Kwa hiyo msimu ujao tunajaribu kuwalisisha watu taratibu kuliko kuwapa watu kwa haraka zaidi, kwa sababu wataona kama ni timu mpya hivi. Kwa hiyo ni moja ya mbinu ambayo sisi tumetumia kama sisi, muona imetupendeza watu kutufahamu mapema. Kwa hiyo ukiniita Ihefu it is okay, Mwana Singida Black Star it is okay. Kwa hiyo yote ni majina yangu. Hata wewe una majina mawili nasikia.
Umesikia wapi?
Zanzibar wanakuita jina gani wewe? Ashura.
Jamani, mbona Zanzibar unachagulia sehemu? Kwa nikitoka nje ya Zanzibar?
Zanzibar wanakuita Arusha. Wanakufahamu kwa Jeni. Ila Zanzibar wanakuita nani? Ashura.
Hapana, sio Zanzibar tu.
Ashura.
Jina langu lingine ni Asnat.
Ashura nani? Lakini kuna Ashura.
Hilo ni jina langu. Hapana, Ashura ipo. Asnat ama Jani.
Ndo sisi Ihefu au Singida Black Stars.
Black Stars.
Kwa hiyo ni majina yangu. Mimi ukiniita nitaitika kwa sababu ndo familia yangu nipo kwa sasa. Kwa hiyo tulifanya hivyo kuhamasisha watu wafuate kufahamu, ila msimu ujao tutaendelea kama kawaida na watu watuone kwamba sio jina jipya sana masikioni mwao na liendelee kutumika hivyo kwa kila sehemu ambayo itakuwepo. Kwa hiyo tuko Singida, ukiwa nyumbani unaweza ukajiita jina lolote. Ndio maana mzazi utamuita baba, dadi, majina yote utamuita.
Sawa, una lolote kwa ajili ya wana Ihefu ama wana Singida Black Stars?
Waje kuisupport timu yao siku ya kesho kutwa. Ni mechi nzuri na ni mechi ambayo tunahakikishia ushindi. Kwa hiyo waje na matarumbeta mwenye vuvuzela, kwa hiyo waje kuisupport timu yao, lakini waje kumuona Simba kwenye zoo.
Na sio Simba wa porini.
Simba Polina anafikaje Liti CCM pale?
Eka akiba maneno. Wanasema usinene ukamala.
Ndio nini?
Yaani usiongee ukamaliza.
Sijamaliza bado, kuna siku ya mechi, mechi itakapoisha tutazungumza. Yeah.
Tusikimbiane.
Hapana, uzuri wake CCM Liti ni uwanja mkubwa sana, unasema kujificha. Kwa hiyo hata sisi tuseme tu kwamba mechi tunaendelea kuipambania tupate matokeo mazuri. Wachezaji tushawaambia wafanye kazi yao uwanjani, na sisi tutafanya kazi ya kuhamasisha mashabiki kuja uwanjani kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana, ni moja ya mechi nzuri sana, niwaambie watu waje kuiangalia. Ni mechi nzuri, lakini watu wajae kwa wingi uwanjani, viingilio 10,000 mzunguko, VIP 15,000. Tuje kuangalia mechi nzuri ambayo na imani itakuwa na matokeo mazuri upande wetu, na kuwaruhusu ndugu zetu Batani All Place sio yenyewe, waende Batani inayofuata.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Peter Andrew, msemaji wa Singida Black Stars Sports Club ama Ihefu Sports Club. Nishakwambia hapo tumewekana sawa hapa, inaendelea kutumika Ihefu Sports Club, na huko baadaye mambo yakienda vizuri basi itaanza kutumika ile Singida Black Stars Sports Club. Ametuambia hapa maandalizi yao kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 4 2024 katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida. Majira ni saa 10 za jioni. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.